Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa hii ambayo hatukutarajia, na darsa hii ya kipindi hiki ilikuwa ni nafasi ya ndugu yetu Ustadh Rajab hafidhahullah, lakini kwa sababu za kiafya hakuweza kuhudhuria. Kwa hivyo ndugu zangu wameniomba kuwa niwe ni mwenye kushikilia shikilia, na insha Allah nikaona kuwa nikubali ili tuweze kumaliza kwa uzuri khitamu huu misk. Sasa kabla ustadhi hajauliza suala, nakumbuka katika masala haya ambayo Ustadhi Naaman amezungumzia kitu kimoja tu nimetaka na mimi niwakumbushe katika yale tuliyoyaona. Wakati jeneza linapochukuliwa na watu wakawa wanaleta dhikri mbalimbali, wengine la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wengine sallu ala nabi nuru Muhammad kadha wa kadha. Wakati fulani kule sehemu za Mumias, siku moja sisi tubeba jeneza. Sasa tukienda na jeneza, kijana mmoja akazana kweli kweli, sallu ala nabi, Allahumma salli, nuru Muhammad, nuru Muhammad. Watu wasema Allahumma salli ala Muhammad wa salli sallim alayhi. Kumbe yule kijana yule yeye ana mchumba wake aitwa Nuru, na yule Nuru baba yake aitwa Muhammad. Sasa yeye hutusumbua Nuru Muhammad, sisi Allahumma salli sallim alayhi. Kumbe yeye hata yeye hufurahi tu kwa sababu humtaja nani? Humtaja mchumba wake. Kwa hivyo masala haya ya inadi na mimi nitafanya hivyo hivyo huwa yana hatari kubwa sana. Yana hatari ambayo matokeo yake ni mabaya na mtu atapata suul khatima. Wengine wengi wao hawafanyi kwa ajili kwa wataka kumswalia mtume, lakini kwa sababu ya inadi tu, swallu ala rasul, na huku aonyesha kidole kuonyesha kuwa chama chetu kiendelee. Dini ndugu zangu si chama, dini ni dalili. Mwenyezi Mungu amesema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema. Naam. Inshallah tusikize baadhi ya maswali ambayo tutakuwa ni wenye kuulizwa.
Naam, Ustadh, kulingana na mazungumzo kuhusiana na tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakuomba afwan utueleze kwa ufupi kuhusiana na sunna na adabu za kula.
Tayeb, bismillahir rahmanir rahim. Kula asili yake ni kitu ambacho ni mubah. Kula asili yake ni kitu ambacho ni mubah, kwa sababu Muislamu yuwala na asiyekuwa Muislamu yuwala. Kwa hivyo ni kitu cha maumbile ya binadamu na wanyama vile vile hula. Lakini sasa mtu atakapokuwa yuwala na huku ataka kula kama alivyokuwa kila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile ada ya kula yatoka katika ada yaingia katika ibada. Mtu yuwala na huku apata thawabu, ale kwa sambuli kadhaa, ale vyakula kadhaa, basi na yeye ikiwa atakula kama alivyokuwa kila Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni mwenye kupata thawabu kwa sababu amenuia iktida. Kula, suala la kwanza kabisa katika kupeleka kula katika ibada, kwanza ni atasmia. Ni atasmia, kusema bismillah. Katika akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam useme bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abdullah ibn Abbas, samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, sema bismillah na ule kwa mkono wako wa kulia na ule kile ambacho kiko mbele yako. Sasa kuna kitu ambacho katika sheria yetu chaitwa tasmia na chengine huitwa basmala. Wakati wa kula si basmala, Wakati wa kula ni tasmia. Ndiyo maana ulama sunna wasema lau utasema bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni bid'a. Bismillahir rahmanir rahim, hiyo ni bid'a, kwa sababu katika riwaya zote za hadithi zilizokuja hakuna mahala kuwa mtu aseme bismillahir rahmanir rahim, aseme bismillah, na hiyo ndio inaitwa tasmia. Kwa hivyo kuna mahala pa bismillah na mahala pengine bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo kuna tasmia na kuna na basmala. Hilo suala la kwanza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuseme bismillah. Na suna nyingine katika masala ya kula ni kula na mkono wa kulia. Kula na mkono wa kulia. Bali wengine katika ulama hili jambo kwa sababu ni amri wamelichukulia katika ujubu, ni lazima, kwa sababu ni amri na hakuna kilichoondosha katika ulazima wake kupeleka katika sunna. Ukila katika mkono wa kushoto makusudi, wewe wapata dhambi. Ulama wa usul wakwambia hapa hii hakuna cha kuondosha katika ujubu na kupeleka katika istihbab. Leo yasikitisha sana ndugu zangu Waislamu. Hebu katika hizi harusi ambazo twaenda, ikiwa ni lohana, ikiwa sijui ni holi gani, angalia wakati chakula kinapokuwa kimekuja, kisha kumeletwa soda akinapikana na maji haya tulionayo, utaona watu wamevaa vizuri, vijana wa Kiislamu na wengine wazee, lakini mikono hupishana kama magari ya bamburi na mengine yakitoka feri, huku akila na mkono wa kulia na huku hunwa na mkono wa kushoto. Hayo ni makosa na ni kinyume na akhlaq na tabia alizofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kula. Ukila kwa mkono wa kushoto huwa umehalifu wewe, kwa sababu mkono wa kushoto haukuwekewa mambo kama hayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, fa inna shaytana yakulu bishimali wa yashrabu bishimali, sheitani ndiye anayekula kwa mkono wa kushoto na ndiye anayekunwa kwa mkono wa kushoto. Lakini watu wengi katika ule ustaarabu huangalia wakati wa kula akasema, lau nitatumia mkono wa kulia basi kikombe changu kitachafuka, glasi yangu hii itakuwa tena haiangaliki, kwa sababu mimi nimeshika pengine chakula ambacho chakula kile kitaacha rangi katika chombo cha kunwa. Lakini ndugu zangu Waislamu, hata utakapokuwa umetumia mkono wa kushoto kwa mfano, baada ya kuwa ushamaliza kula, hiyo glasi itaoshwa au utakunwa hivyo hivyo? Kifika jioni utaona ni lazima uoshe, na ndivyo tunavyofanya. Kwa hivyo ni kitu gani kinachokupelekea wewe iwe wewe wanwa kwa mkono wa kushoto? Kwa hivyo miongoni mwa adabu za kula ni kwamba insha Allah tufanye bidii kula kwa mkono wa kulia. Na majumbani tuangalie watoto. Yasikitisha sisi wakati wa kula hatuangalii watoto wetu wengine. Bora mwanao umempa chakula yuala, basi ashashiba, ashashiba, vyombo vyaondoshwa, wewe huangalii mwanao. Leo watoto ndani ya madrasa, saa zingine tunaposomesha chakula kikija ndio utajua kumbe mzee fulani yule haangalii watoto wake, mama fulani hafundishi watoto adabu za kula. Tuangalie watoto majumbani na tuwafundishe, tusiwe tuna zile adati ambazo si zetu za Kiislamu, kuwa baba hali na wana, mama hali na watoto. Sasa watoto yani natija yake inakuwa wanakuwa hali ya kuwa hawajui kula watakula vipi. Vile vile katika masala ya kula kuna kula kama ilivyokuja katika riwaya kwa Mtume SAW salam akila kwa vidole vitatu, akila kwa vidole vitatu. Hiyo haingii moja kwa moja katika sunna ambayo ni lazima kuifuata, kwa sababu vyakula vinatofautiana. Tende waweza kuokota na vidole vitatu. Je, wali? Kuna vyakula vingine vidole vitatu itakushinda. Kwa hivyo hiyo moja kwa moja haingii katika masala ya sunna. Na hapa tumeona hadithi Mtume asema kula kilicho mbele yako ule ambacho kitakuwa kimekuelekea. Lakini leo katika ndugu zetu wengine wa kidawa fulani, Mtume anaposema kul ma yalika, wao wanasema la, wazi ma yalika, wewe gawanya kile ambacho kimekuelekea kwa jina kuwa ni ikram. Sasa kipande cha nyama kiko mbele yangu, basi mimi nitaona haya, nitampa huyu Ustadh Sharifu hapa, na yeye pia aone haya, ampe yule watatu, una yule pia aone haya, ampe yule watatu, kwa sababu sisi Mtume asema kul ma yalika, yeye anafanya tauzi, yeye anagawanya mpaka kifikie yule asiokuwa na adabu, asiyokuwa na haya, kishafika kwake basi kishafika kwao, hakiendelei tena. Kwa hivyo inavyotakiwa chakula ikiwa kiko mbele yako, basi Wewe ule, ndivyo inavyotakiwa. Na ikiwa pengine chakula kama kile kwa mfano kwako ndio umekuwa na bahati zaidi, hapo sasa hakuna ubaya na waweza kueleza kuwa jamaa, chukueni chakula hiki, tumieni chakula hiki, kuliko chakula kushikwa na kila mkono na kila mkono na kila mkono, eti kwa sababu sisi twafanya nini? Twafanya ikram. Kwa hivyo katika masala ya kula katika shamail na adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kadha wa kadha, na kuna dua ambazo baada ya kula zipo na baada ya kunwa zipo. Inshallah atakayetaka tunaweza tukamwandikia. Na hasa ukimaliza kunwa maziwa kuna dua special ukimaliza kunwa maziwa ambayo unaisoma, ambayo dua hiyo haisomwi ikiwa umekunwa maji au umekunwa kinywaji chingine. Hayo yote yamekuja katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo inshallah itakuwa ni kwa ufupi.
Jazakallahu khair. Swali nyingine, imethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia mafuta mazuri, na mafuta mazuri kama perfume ambayo hutiwa alcohol. Je, yafaa kutumiwa mafuta kama hayo?
Tayib. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hubbiba ilayya thalath, vitu vitatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevifanya nafsi yangu kupenda. Vitu vingapi? Vitu vitatu. Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amependa, na sisi tufanyeje?
Pende.
Insha Allah tupende na tuchukie ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukia. Kitu cha kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atib. Mtume apenda sana manukato. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa yeye amevaa vazi lake ajitia manukato mazuri ya kunukia vizuri ili aweze kupendeza, ili akienda mbele za watu awe ni mtu ambaye ana harufu nzuri. Kwa hivyo manukato ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mlango umekuja katika masala hayo katika Shamail al-Muhammadiyya ya al-Imam Tirmidhi. Na hususan ikiwa yaweza kupatikana manukato ambayo ni ya misk, kwa sababu haya manukato ya misk si katika dunia peke yake, bali katika akhira yapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata vile vinywaji ambavyo utakunywa katika akhira, khitamuhu misk, mwisho wake utasikia harufu nzuri ya nini? Ya miski. Lakini twasikitika leo hakuna miski ambayo ni asili. Hilo lazima tujue, hakuna miski ambayo ni ya asili. Watu wameweka kemikali na wameweza kubadilisha badilisha. Leo utasikia yanukia hivi, kesho ataka kunukia harufu nyingine ya kufanana na sijui na vitu gani, iko namna hivyo. Lakini asili ya mafuta ya miski yatokamana na kitovu cha mnyama huyu ambaye ni paa, ndio asili yake ile. Sasa kwanza inamfukuza shaitani, inamfukuza shaitani na jini. Unavyokuwa unatumia wewe, na hususan ikiwa una matatizo, nafikiri pengine tumesikia katika darsa, basi kabla hujalala wajipaka hayo mafuta ya miski hayo katika sehemu ambazo ni manafidh, katika makwapa na sehemu ambazo ni za sehemu ambazo ni sehemu ambazo wajua kuwa sheitani apenda sehemu kama hizo, wajipaka vizuri, inshallah sheitani atakuwa yuko mbali. Ndio maana mtu mwingine ikiwa amejipaka mafuta miski akafika mahala kwa mtu ambaye ana jini, ana ifriti, utasikia yule mtu kwa sababu sheitani achokozwa sasa, utaona yule mtu sasa anza kupiga kelele Waa! Kwa sababu ahisi kuwa hatari imefanyaje, hatari ishaweza kufikia. Kwa hivyo miski kwanza ni kinga, na ndio manukato ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia na amekokoteza kuwa tutumie. Ikiwa hukupata basi. Alafu je, ikiwa ina alcohol, wanazuoni na hususan katika ulama wa lajnatu daima bil mamlakati al-arabia saudia na wanazuoni wakubwa wa ulimwengu wametoa ruhusa kutumia manukato kama hayo, kwa sababu percentage ambayo huwa iko ndani ni ya mbali sana. Kwa hivyo na vitu vingi katika manukato imekuwa ni hivyo. Kwa hivyo fatwa ya al-lajna daima, ulama wa mamlaka na hayati kibari ulama wameruhusu jambo hilo.
Japo kuwa itakuwa hivyo ikiwa wewe pengine hukupata isipokuwa ni hivi, na mara nyingi utaona yani manukato mengi itakuwa na alcohol japokuwa kwa mbali. Kwa hivyo hiyo ni fatwa ya ulama kuwa yafaa insha Allah kutumia. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nimependezeshewa mimi mambo matatu. Kwanza manukato, pili Mtume sallallahu alaihi wasallam an-nisa amependezeshewa kupenda, yani kuoa wanawake kwa njia ya halali. Kuoa wanawake kwa njia ya halali. Lakini mama msiseme hili darasa mbaya bana. Huyu shekhe kutaka kutuharibia majumba tu. Oh, watu waoe, hakuna suna zingine ila hizo tu. Unaona? Mtume sallallahu alaihi wasallam ampendekeza hubiba, nafsi yake na ampendezewa zaidi kuoa na taaddud, wanawake wawe yani mtu aoe zaidi ya mke mmoja. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam walillahi alhamdu alikuwa akipenda hilo. Na la tatu, wajuilati salatu qurrata aini, na swala imefanywa kwangu mimi napenda kwa sababu ndiyo burudisho la jicho langu. Kama mtu anavyokwenda katika garden akafurahi, akaangalia maua mazuri, sehemu ya kupendeza. Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu ya kupendeza kwake ilikuwa nini? Ni swala. Kwa hivyo insha Allah manukato ni katika mambo matatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapenda, na sisi insha Allah tupende.
Swala jingine, Sheikh, ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na haya mpaka akimwongelesha mtu anaangalia chini bila kumwelekea katika macho yake, hata kama ni mume au ni mke?
Tayeb, imekuja katika shamail za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali tofauti tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza na mtu huyu kwa njia hii, alafu akija mwingine azungumza naye kwa njia hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua huyu mtu shakhsia yake ni vipi na atakiwa vipi. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zilizokuja alikuwa ana haya ambayo yani asifika nayo mwanamwali anayekaa katika sehemu ambayo ni asiri ya heshima, namna anavyojihifadhi. Hiyo imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa namna hivyo, kulingamana na watu ambao wanazungumza nao, kwa mfano kama ni wanawake kwa mfano, au ni kwa ni masahaba ambao masahaba kama hao wana juhudi katika dini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza nao kwa upole. Lakini tusisahau kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine akizungumza macho yake yanakuwa ni makavu kweli kweli, wa tahmaru aina, na macho yake yanakuwa ni mekundu, wayalu sautu, na sauti yake inakuwa ni ya hali ya juu, kaannahu mundhirun lijeish, utafikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ni komanda wa jeshi. Kwa hivyo alikuwa kuna hali ambayo huyu akija jua huyu atakiwa nizungumze naye hivi, na huyu akija huyu nazungumza naye hivi. Sasa katika Uislamu sisi twajua kuwa mtu ikiwa azungumza kwa mfano mme na azungumza na mwanamke, yatakiwa vizuri na sheria ilivyo awe na ghadhul basar, aangalie chini, asiwe ni mwenye kumwangalia katika mwili wake na maumbile yake, kwa sababu atakuwa ni mwenye kufitinika. Leo ndiyo jambo la ajabu, baadhi ya sisi maduati, mtu azungumza na mke wa mtu au na binti ya mtu, humwangalia kuanzia katika kidole mpaka katika nywele zake na macho aangaza kana kwamba sijui atafuta kitu gani ambacho kimepotea, na hali ya kuwa wao wana halwa, wameketi katika sehemu ambayo wao ni wawili tu. Hilo ni kosa, manake wewe utakuwa hukupatia macho haki yake, ni kosa kabisa. Ndiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi inayosema, nafikiri ni hadithi ambayo ni maarufu, al-khamru ummul khaba'ith, tembo ndiyo mama ya machafu. Machafu yote mama yao ni nani? Ni tembo. Unaona, mama yao ni tembo. Mmoja katika ulama alipokuwa atoa hadithi hiyo, basi watu wakasikiliza darasa lake, na msichana mmoja naye amekuja yuko msikitini akasikiliza, akaenda nyumbani akamuuliza baba yake, waman abuha, na haya machafu baba yake ni nani? Tumesikia tembo, yani mama yake ndiyo mama machafu, na baba yake ni nani? Yule baba hakujua.
Kumbe yule msichana amejua babake hana tabia ya kuinamisha macho na huketi yeye na maidi wake na nini. Siku nyingine basi ikawa maidi anapita, basi yule baba akakodoa macho akaangalia. Mtoto akamwambia, baba, mbona wafanya hivyo? Na Qur'ani imetukokoteza sisi kuinamisha macho. Baba akashangaa, mbona huyu mtoto ni mchanga niambia hivi na ni msichana bado mdogo. Amwambia mtoto akamwambia, kumbuka ile swala nimekuuliza, basi kuangalia na kuwa na halwa na kina mama na bila kuangalia chini, hii ndio Abul Khabaith, ndio baba wa nani? Baba wa machafu. Sasa leo sisi wanaume ambao leo tuna wasichana watufanyia kazi majumbani mwetu, kuna wengine hawana ghadhul basar na hawawezi kuangalia kwa heshima kama suala hili ambalo tumesikia. Kwa hivyo Mtume SAW salam ahwali zake zilikuwa ni tofauti. Akizungumza na huyu anazungumza hivi, na akizungumza na huyu azungumza na hivi. Ndio utaona hakul muslim ala almuslimi khamsa, mahala mengine hakul muslim ala almuslimi sita. Ilikuwa Mtume SAW salam alikuwa na ahwali kama hizo tofauti tofauti, lakini yategemea ikiwa mume azungumza na mke ambaye ni ajnabia, atakiwa yeye aangalie chini na yule mwanamke aangalie chini, na ikiwa ni jambo ambalo wewe wataka kutoa tahadhari na kuweza kukemea, utoe hali ya kuwa macho yako ni makavu na kuonyesha kuwa ni jambo ambalo wachukia. Yote yamepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu aalam.
Sheikh, kuna hizi picha ambazo zinazungushwa katika miji, mara bakora ya Mtume, nywele za Mtume, kiatu cha Mtume. Je, madai haya ni ya kweli?
Tayeb. Leo katika mji wa Istanbul ndani ya Uturuki kuna mahtaf museum ya Kiislamu ambayo imewekwa ndani yake turathi nyingi sana za Kiislamu, na watu wanaokwenda kule Uturukini kule wakienda kuona vitu kama hivi. Lakini vitu hivi vingine vitakaviangaliwe ndio hili suala. Kuna rafiki yangu katika wazee asema, nimeenda Uturuki nikapata nywele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikapata la jaba niambia, nikapata thermos ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikapata viatu vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, wakati wa Mtume kulikuwa na thermos? Hilo mpaka usome pia umalize pengine thanawi ya Munawwara au Kisauni, si utajua tu huu ni urongo. Sasa vitu hivi ni vitu ambavyo ni vya kirongo hivi, kwa sababu vitu hivyo kuanzia wakati ule aliyofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefariki na leo tuko katika mwaka wa 1433. Mtume alifariki mwaka wangapi jamaa? Hili ni suala ambalo lashinda wengi sana katika sisi. Tunajua mfalme fulani alifariki kadhaa, lakini ukauliza Mtume katika kalenda ya Kiislamu alifariki mwaka wangapi, huwa saa zingine ni ngumu. Mtume alifariki mwaka wa 11 Alhijria. Alifariki mwaka wa 11 Alhijria. Nani atakayekuambia kuwa hizi nywele zimehifadhiwa uzuri mpaka zikafika leo zikawa ziko Istanbul, ziko kule? Bali katika miaka ya nyuma imekuja picha haswa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Mombasa. Sijui kama tumeona. Kuna kijana picha hii ameweza kutoa photocopy ambayo ni ya colored, kijana ambaye ni wa Kiarabu, kisha amefunga kilemba cha kuzungusha, alafu uso wake yani duara. Bas hizi picha, na kisha ana mwanya kidogo, amesmile, aambiwa hii ni picha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatukusikia wakati wa Mtume sasa kulikuwa na kamera, kulikuwa na wachoraji wakimchora Mtume. Kwanza hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Kwa hivyo picha kama hizi ni picha za kirongo ambazo usinunue. Picha hii ya Mtume Muhammad na picha ambayo ni ya Adam na Hawa, unaona, na picha ambayo ni ya Burak, hizi ni katika vitu ambavyo ni vya uzushi. Kwa sababu ya nini? Leo utaona vile vile katika Burak ya Miraji ile juzi hapa katika Rajabu, kila ikifika utaona watu wanauza Burak, kisha ina maandishi. Maandishi yenyewe ni lugha ya Kiurdu, lugha ya Kiurdu, kana kwamba Burak alikuwa akitoka India au akitoka Pakistan.
Na mnyama huyu namna alivyochorwa sura yake ni sura ya msichana wa Kihindi, kana kwamba Buraki ilikuwa ikitoka Karachi. Unaona? Sasa ziko namna hivyo. Hiyo ni maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kuwa sisi wengine ambao si Waislamu tuabudu ng'ombe, tuabudu miti na mawe. Hawa Waislamu wanakazana lazima kumwabudu Mungu mmoja, kwa sababu sisi tuweza kuwapoteza kwa njia nyingine. Angalau tuchore picha ya Burak. Ndio leo watu waweka picha ya Buraki katika majumba yetu na katika mahala ya nini. Kwa hivyo hivi vitu vyote na picha za Adam na kuna nyoka metatia, haya yote ni mambo ya kirongo. Muislamu hafai kununua wala hafai kuitakidi kuwa ni vitu vya sawa. Na ile karatasi vile vile, kuna mmoja katika walinzi wa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina, na ukienda Madina huoni mlinzi huyo kabisa, ameota usijui usiku kuna nini. Wewe piga fotokopi 30 utoe, mwingine hakupiga fotokopi akasahau, mkewe akafariki, watoto wake sijui wakawaje, na yeye akafilisika. Haya mambo yote ni mambo ya kirongo, ni mambo ambayo hakuna. Usipige fotokopi, ukipata ichane karatasi ile. Na vile vile karatasi kuwa kiswali swala ya alfajiri utakuwa kadhaa, swala ya dhuhuri utakuwa kadhaa, ya magharibi mpaka isha. Hizo ni hadithi ambazo si za Mtume wala hazijulikaniwi na maimamu, ni mambo ya kirongo. Kwa hivyo picha hizi na karatasi hizi inshallah tuzi tahadhari nazo, kwa sababu si mambo ya kweli, ni mambo ambayo watu hufanya kwa sababu pengine ya kupata chumo la kila siku.
Naam. Swali nyingine. Assalamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullah.
Je, kilemba aina gani ambacho alikuwa akikipenda Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Masala ya kilemba, nakumbuka Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen katika haya masala ni kama vile masala ya kanzu, ni kama vile masala ya kanzu. Leo kuna kanzu ya Kisuudi, kanzu ya Kikuwaiti, kanzu ya Kiomani, kanzu ya kadha wa kadha, unaona? Lakini zote zaitwa nini? Zaitwa kanzu. Na mtu pengine akivaa, ukiulizwa, je, kanzu ya Mtume ilikuwa ni namna gani? Ilikuwa ikishonwa hivi kama hizi ambazo tunaziona za Haramaini? Ilikuwa ni kanzu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hivyo? Ilikuwa wakati ule mishono sio hivyo na staili sio hivyo. Kwa hivyo katika masala ya kilemba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haswa iliyokuja ni kuwa kilemba chake alikuwa yeye wakati amekiweka katika kichwa chake, kisha huku nyuma huwa kimebwagika nyuma huku kama huyu ustadha alivyovaa namna hivi. Unaona, hiyo ndiyo asili ya kilemba cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna wengine vilemba hupenda waweke hapa, akaweka katika bega lake, na kuna wengine utaona vilemba ameweka katika mkono hapa, chaninginia tu basi, atachoka na mkono akitembea. Walimu kubwa huyo, ana kabirukum fa'adhimun. Utaona namna hiyo, na utaona hususan katika mamlaka wengine huweka hivi kama mashehe wa kimamlaka wanaweka katika vichwa vyao, kisha ikawa kinaning'inia, lakini ameweka juu ya kichwa. Lakini utaona mara nyingi wanafanya bidii kiwe mara nyingi, yani sehemu za kilemba kitakuwa zimebwagika upande wa nini, upande wa nyuma. Kwa hivyo kilemba mfano wake ni kanzu. Wewe utakavovaa kanzu katika mshono wote na ukanuia kuwa wewe utapata yani sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nia ile, inshallah utapata. Na kilemba vile vile utapata, lakini muhimu zaidi kilemba ikiwa umekiweka juu ya kichwa au umefunga, lakini ujaribu kuona kuwa kitakuwa kimebwagika huku nyuma, kitakuwa kimebwagika huku nyuma. Lakini katika masala ambayo ni muhimu vile vile, ikiwa kile kilemba kitakuwa kina athari na alama ya mapote ya upotevu, mapote yenye kuhalifu yani sunna kwa leo, ni vizuri uwe ni mwenye kuepuka. Kwa mfano kilemba, ukaona kile kilemba ambacho mtu akifunga kilemba cha green, kilemba cha green kama hii rangi ya hii microphone hapa, unaona hiyo yajulikana hivi leo. Ukiona kilemba ambacho ni rangi hii, ni kilemba cha kina nani? Cha masufi, watu wa dhikiri, ambao si wa dhikri, watu wa dhikiri, kwa sababu kuna dhikri na kuna na nini dhikiri. Akishafunga kilemba kama hiki basi Yani sauti yatoa kweli kweli. Sasa kilemba kama hicho kitakuwa ni alama na shiari kwa watu ambao watu kama wale wanahalifu sunna, na sisi tumeambiwa watu wenye kuhalifu sunna tuwe ni wenye kuepishana nao. Au pengine nguo ambayo nguo kama ile imekuwa ni shiari ya watu fulani, ya Rafidha, ya Mashia na nini, ujiepushe nayo. Kwa hivyo kilemba chochote waweza kutumia, lakini tu uangalie kuwa kitakuwa hakiafiki makundi katika makundi ambayo ni ya mapotevu au ni mpotevu, kama vile dini ambazo si za Kiislamu au makundi yaliyopotea. Wabillahi tawfik. Naam.
Naam, swali jingine. Assalamu alaikum. Nini hukumu ya mwanamke kumlazimisha mume wake kwenda kutembea na ndugu zake wa kike na siyo maharimu zake, na mume akawa hataki? Mtume alikuwa akila na shemeji zake?
Tayeb. Haya ni katika masala katika elimu leo yaitwa alahwalu shakhsiyya. Alahwalu shakhsiyya katika majumba. Haya ni masala ambayo kwa hakika Waislamu leo tumefail. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mimi kiwa sisi ni wafuasi. Mtume mmoja alipozungumzia masala ya watu kuketi wanawake na wanaume ambao waweza kuoana, mmoja akasema, ya Rasulullah, araaita law kana alham, waonaje ikiwa ni shemeji yako? Unaona, sister yake mkeo au mke brother yako mmeo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alhamu almaut, shemeji yako ni kama kifo, ni kama kifo, kwa sababu utaona kuwa ni jambo ambalo ni rahisi, na huyu mtu ni mtu ambaye ni katika familia za mke wangu au familia za mume wangu, mwisho yatatokea yale ambayo wewe hutopenda. Na ndio leo tumeona watu wamekuwa na mambo ambayo ni ya kusikitisha katika familia. Mtu ameoa, mara amekuwa ni mwenye kugeukia sister yake mkewe, na hali ya kuwa mkewe ndiye amwambia nenda ukatembee na sister yangu, hakuna ubaya bwana, hakuna ubaya. La, hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mtu kutafaragh na kukaa faragha na shemeji yake, ni makosa hayo. Sisi vijana inshallah tujue, hata kama wewe kwa mfano ndugu yako ameoa, wewe waenda kwake nyumbani saa 3, salamu alaikum, wa alaikum salam, Faisal yupo, ameenda kazini, na chai ipo. Haya sasa chai utakunywa namna gani? Sisi tuko kazini, wewe uko nyumbani kwangu, wanwa chai, wanwa chai, waletewa chai, wanwa na nini na nini, kisha waona la, hayo ni makosa, nenda urudi wakati mwingine. Kwa upande wa wanaume ni makosa, na kwa upande wa wanawake vile vile kutembea na ndugu zake mme wako, hiyo ni makosa, kwa sababu sheitan atakuwa ni watatu wenu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sio kila ambalo tunalazimishwa tuwe ni wenye kukubali, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la ta'ata bima limakhluqin fi ma'siyatil khaliq, hakuna mtu kumtii kiumbe hali ya kuwa utakuwa una muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mambo kama hayo inshallah tutoe dawa na tuweze kuelimishana ili tuepukamane nayo, tusikubali kutembea na mashemeji zetu. Wallahu aalam.
Jazakallahu khair. Swali nyingine nauliza, je, Sheikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa nguo kama zile za Kihurdi? Akaeleza yani Panjabi, ile nisfi alqamis pamoja na suruali.
Kwanza kama nilivyotangulia kusema, kila mahala pana kanzu zao, kila mahala pana kanzu zao. Lakini neno kwanza Bunjabi au Panjabi ni mahala, kama kusema Kibokoni au kusema Mtito Andei au namna hivyo. Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wako katika sehemu zile walikuwa wakivaa zile nguo, basi na hiyo nguo sasa ikawa inaitwa Panjabi. Haina maana kuwa hiyo nguo ni jina lake, ni jina la mahala, na watu hao walikuwa wao ndio wenye kuvaa nguo hizo, na watu wengine wakapenda wakaona wako hawa ni wenye kuvaa. Lakini leo si katika kanzu ambazo ni za kuheshimika katika yani za wanazuoni kutumia, wala hatudharau kwa sababu ni nguo ambayo ni bora kuliko hata t-shirt ni. Lakini leo hebu angalia wanazuoni wa ulimwengu mzima, hata hapa kwetu Mara chache sana utamuona mwanachuoni akija mimbar siku ya Ijumaa amevaa banjabu. Unaona? Ni mara chache. Sisemi kuwa ni haramu, ni nguo wafaa kuwa nazo inshallah, lakini mara nyingi utaona hawatumii kwa sababu wajua hizi ni za ndugu zetu fulani, ndugu zetu fulani. Kwa hivyo sasa wengine walipoona kuwa ndugu zetu baadhi ya mashehe wanaotoka sehemu za Asia, jazahumullahu khairan, wanatumia nguo hizo, basi na wao wakawa wanavaa kwa lengo kuwa ni nguo ya nini? Nguo ya kidini. Hii ni nguo ya utamaduni wa kwao. Na watu saa zingine huiga watu kulingamana na walivyokuja na dini, kila atakalofanya wafikiria kuwa hili ni la kidini. Kwa mfano sehemu za bara. Sehemu za bara siku ya Juma sehemu nyingi alhamdulillah hivi sasa kidogo alhamdulillah, lakini sehemu nyingi utaona siku ya Juma kina mama wakienda misikitini wamejitatia leso, leso juu na leso chini. Aenda wapi? Aenda msikitini kuswali Juma. Tena onekana Muislamu kama Aisha radhiallahu ta'ala anha, mvaa leso huyu, mvaa leso sawa sawa ya juu na ya chini, na huku atoboa pua, basi akitembea una huyu Muislamu sasa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna baadhi ya kina mama waliotoka sehemu kama hizi na sehemu nyinginezo, wao wenyewe walikuwa wakivaa hivyo. Sasa walipokwenda kupeleka dawa, wakionekana kuwa wao hufunga leso, wale mama wakachukulia kuwa leso ni nini? Ni hijabu. Leso ni hijabu. Kwa hivyo leo ni katika mambo ambayo ni makosa na yataka inshallah yarekebishwe mambo kama hayo. Kwa hivyo banjabi kama hii tunasema ni nguo ya kitamaduni ambayo ndugu zetu huvaa na ni nguo ya halali, lakini sikuwa ni nguo moja kwa moja kama kanzu. Kanzu ni tofauti, na ndio maana ina jina lingine ambalo la kitofauti. Tayeb.
Jazakallahu khair ustadhna kwa majibu ambayo ulikuwa ukitoa ya maswali, na mimi nitawaambia ukweli tu kwamba maswali ambayo yalikuwa yakifika hapa, maswali ambayo yalikuwa yanakuja hapa, mimi kama muqaddimul barnamij nimepewa uwezo wa kuyapitia maswali hayo. Ndio maana muda mwingine maswali yalikuwa yakija Abu Bilali akiyapokea au mtu mwingine ambaye anatoa kalima, mimi yale maswali ninampokonya maswali yale mpaka kwanza niangalie. Na hiyo ndiyo kazi yangu kama muqaddimul barnamij. Kama umeandika swali ukaona halijasomwa na hata halijasomwa hata kwa nusu yake, fahamu kwamba swali hilo mimi ndiye nimelizuia, sio Ustadhi Abu Bilal wala Ustadhi Sharif kwamba yeye ndiye ambaye amelizuia, bali ni mimi Abu Luqman muqaddimul barnamij ndiye ambaye nimelizuia. Masulia yote, kama labda umekasirika, labda ulikuwa unataka ukutane na yeye nje huko mlaumu kwa nini hukujibu swali langu, we niulize mimi. Taib, na nataraji nitakujibu kwa njia ambayo ni ya kheri. Taib, na hiyo ni sijasema labda kusema afwan, la, sijasema hilo neno kwa njia ya afwan, isipokuwa hiyo ndio kazi ambayo mimi naifanya. Taib, jazakumullahu khair. Sasa hivi tunamuita Ustadh Ismail aje aendelee mpaka wakati wa salati al-maghrib, na ninamshukuru sana ustadhi wangu Ustadhi Sharif kwa majibu ambayo alikuwa akitoa, maswali ambayo alikuwa akiuliza.
Ala bana. Si makamu yangu.
Jazakallah.
Shukran sana.